Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo katika masuala ya michezo ni kuhusiana na kuelekea katika dirisha dogo la usajili katika msimu wa mwaka 2021 2022, ambapo tunaona kwa upande mwingine dirisha hili watu wengi ama makocha wengi hutumia kufanya maboresho ya vikosi vyao, ambapo kuna baadhi ya wachezaji ambao waliweza kusajiliwa katika timu husika lakini hakuweza kupata namba. Kwa hiyo huenda wakatolewa kwa mikopo, wengine kuuzwa labda kutokana na kushindwa kupata nafasi katika kikosi husika. Sasa siku ya leo tupo ndani ya klabu ya soka Yanga, tunakwenda kuangalia wachezaji 9 ambao wataondoka ndani ya kikosi hicho katika msimu huu hapa wa dirisha dogo la usajili, ambapo ukiangalia kwa upande mwingine kuna baadhi ya wachezaji watauzwa, wengine watatolewa kwa mikopo na wengine wataweza kuondoka kwa sababu mikataba imekwisha. Ambapo tukiangalia kikosi hiki cha kocha anayefahamika kwa jina la Mohamed Nasri Nabi, raia wa Tunisia, kwa sasa kinaongoza ligi kuu Tanzania bara. Tunaona kwa upande mwingine kinafanya poa sana kutokana na uwezo wa wachezaji ambao waliweza kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji 9 ambao wataondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu ambazo tutakwenda kukutajia. Tukienda kuanza, mchezaji wa kwanza ambaye tayari ameshaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Ditram Adrian Nchimbi, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine mkataba wake na klabu ya soka Yanga umemalizika na kwa sasa anasubiria dirisha dogo lifunguliwe, na inaposemekana kwamba tayari amesha saini katika klabu ya soka ya Geita Gold. Kwa hiyo huyo ni Ditram Adrian Nchimbi, mchezaji wa kwanza ambaye Yanga Sports Club hakuweza kuridhishwa na uwezo wake. Kwa hiyo Yanga wameweza kumterminate ama kumwongezea mkataba. Mchezaji wa pili ambaye ataondoka Yanga Sports Club ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Heritier Makambo. Heritier Ebeneza Makambo ni mmoja wa wachezaji ambao waliweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, lakini mpaka sasa tunavyoongea ameweza kufunikwa na Fiston Kalala Mayala na apati nafasi kubwa ya kucheza ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Hii ni kutokana na kuwepo Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Heritier Makambo ameweza kuomba uongozi wa Yanga kwamba anataka aondoke katika dirisha dogo la usajili, na moja ya klabu ambayo tayari ameshaanza kufanya mazungumzo nao ni AS Vita ya nchini kwao Kongo. Kwa hiyo Heritier Makambo ataondoka katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji wa tatu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Paul Godfrey Boxer, mmoja wa wachezaji ambao wana kipaji kikubwa sana. Sasa ndani ya klabu ya soka Yanga tuna mchezaji huyu hapati nafasi ya kudumu. Ukiangalia anaibudu fullback namba 2, anacheza upande wa kulia, lakini katika upande huo wa kulia kuna mafullback wawili, kuna Kibwana Shomari pamoja na Juma Shabani. Kwa hiyo uwepo wa wachezaji hawa wawili unamfanya mchezaji huyu kutolewa kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili, na mchezaji huyu kwa sasa inavyosemekana kwamba klabu ya soka ya Geita Gold ndiyo itakayokwenda kumnasa mchezaji huyu katika dirisha dogo la usajili kwa mkataba wa kipengele kile cha mkopo. Kwa hiyo mchezaji wa tatu ni Paul Godfrey Boxer, ndiye atakayeondoka katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji wa nne ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Adeyum Saleh Chupa. Mchezaji huyu anacheza fullback namba 3. Tunaona katika upande wa kushoto wa klabu ya soka Yanga una competition kubwa sana. Ukiangalia kwa sasa mchezaji ambaye anaaminiwa na kocha Mohamed Nasreddine Nabi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibwana Ali Shomari, lakini kwa upande mwingine kuna mchezaji anaofahamika kwa jina Yasin Mustafa, tayari ameshapona. Mchezaji mwingine ni David Bryson. Kwa hiyo uwepo wa wachezaji hao unamfanya mchezaji huyu fahamika kwa jina Adeyum Saleh Machupa kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, na kwa sasa anahusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Mtibwa Sugar kutokea Morogoro. Hii ni kutokana na Isa Rashid Baba Ubaya kuumia. Kwa hiyo kwa sasa mchezaji anaofahamika kwa jina la Adeyum Saleh Machupa anahusishwa vile vile kujiunga na klabu ya soka ya Geita Gold, ambapo Geita Gold tunaona wanahitaji zaidi ya wachezaji wengi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Huyo ni mchezaji wa nne ambaye ataondoka katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Mchezaji wa tano ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ni mmoja wa wachezaji bora sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini Yanga kwa sasa wapo katika mipango ya kumuuza. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuonyesha nia ya kuhitaji sahihi ya mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kuna inaweza katokea mchezaji huyu dirisha dogo akaondoka kutokana na klabu ya soka ya Yanga kumuuza Kibwana Shomari. Ukiachana na Kibwana Shomari, mchezaji wa tano, mchezaji wa sita ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho. Khalid Aucho amekuwa gumzo kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Hii ni kutokana na inavyosemekana kwamba mkataba wake umeweza kuvuja na kwamba amesaini miezi 6 ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo mchezaji huyu kwa sasa anawindwa vikali na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana Khalid Aucho vile vile klabu ya soka ya Yanga kwa upande wao wanasema kwamba ana miaka miwili, lakini wameweza kuikaribisha klabu ya soka ya Simba wapite mezani wafanye negotiation ama makubaliano ya kuweza kumnunua mchezaji huyu. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kutangaza hilo na kupitia Hassan Bumbuli kwamba iwapo Simba wanamtaka basi wapite mezani wakaongee. Kwa hiyo huenda dirisha dogo tukamshuhudia Khalid Aucho akiondoka kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, aidha kwa kuuzwa ama kwa upande mwingine ni kutokana na mkataba ambao kwa sasa bado haujajulikana hatima yake, umekuwa kizungumkuti. Lakini ukiachana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, mchezaji mwingine ambaye ataondoka Yanga Sports Club katika dirisha dogo la usajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Ntibazonkiza. Sadio Ntibazonkiza ni moja ya wachezaji ambao wapo katika ubora mkubwa sana ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, lakini ifahamike mkataba wake ambaye aliweza kusaini ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga ni wa mwaka mmoja. Kwa hiyo mkataba wake kwa sasa unaelekea ukingoni, kwa sababu aliweza kujiunga na Yanga msimu wa mwaka 2020 2021. Katika msimu huo aliweza kujiunga katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo kwa sasa anamalizia tena hii nusu ya msimu wake. Kwa hiyo kwa upande mwingine Sadio Ntibazonkiza mkataba wake unaelekea ukingoni. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga huenda wakaachana naye kwa sababu tayari wameshaingia sokoni kuwatafuta wachezaji wa badala wa wachezaji hao ambao wataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini mchezaji wa nane ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga ni Mukoko Ticha Tonombe. Mukoko ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa katika ubora mkubwa sana katika msimu uliomalizika akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini kuja kwa Yani Kibanga la Litombo kumemfanya mchezaji huyu kukosa namba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Na taarifa rasmi zinasema kwamba RS Berkane ya nchini Morocco imeweza kuonyesha nia ya kuhitaji sahihi ya kiungo huyu Mukoko Tonombe, bila kusahau Geita Gold ya ligi kuu nchini Tanzania hapa nao pia wameweza kutuma maombi ya kutaka kumnunua Mukoko Ticha Tonombe. Lakini ukiachana na mchezaji huyo, mchezaji wa mwisho ambaye huenda akaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Feisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa katika ubora mkubwa sana katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Feisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto anahusishwa kuondoka kwa sababu klabu ya soka ya Geita Gold imeweza kutuma maombi ya kutaka kumnunua mchezaji huyu. Kwa sasa wameulizia bei yake, iwapo watatajiwa basi watamnunua. Bila kusahau kwa upande mwingine klabu ya soka ya TP Mazembe kutokea nchini Kongo nao pia wameweza kutuma maombi ya kutaka kumnunua mchezaji huyu katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 9 ambao wataondoka katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga kama tulivyokuambia sababu zao. Mchezaji wa kwanza ni Paul Godfrey, mchezaji wa pili ni Heritier Makambo, mchezaji wa tatu ni Ditram Adrian Nchimbi, mchezaji wa nne ni Khalid Aucho, mchezaji wa tano ni Kibwana Shomari, mchezaji wa sita ni Adium Saleh Machupa, mchezaji wa saba ni Sadio Ntibazonkiza, mchezaji wa nane ni Mukoko Tonombe, mchezaji wa tisa ni Feisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto. Bwana, hebu tuambie katika orodha hiyo ni mchezaji gani ambaye hutamani aondoke? Chagua wachezaji wawili ambao hutamani waondoke katika kikosi cha timu ya soka Yanga. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.